Bana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameweza kutoa taarifa kwa umma na taarifa yenyewe inasomeka kama ifuatavyo. Inasema uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwisho wa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young African Sports Club ulikutana na kocha Nabi kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club, Nabi amefanikiwa kutwaa mataji mawili ya ligi kuu NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam na mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Sema uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichokifanya kazi kwenye timu yetu na tunamtakia kila laheri katika maisha yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nabi. Imetolewa na idara ya mawasiliano na idara ya habari na mawasiliano 14 mwezi wa 6 2023 Young Africans Sports Club. Hizo ndo taarifa ambazo zimetolewa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Nami niseme sina la ziada. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Talent TV. Naam, kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Mshana Ali, ukiniita Official Ali utakuwa hujakosea pia. Asante na kwaheri.